Ripoti za Don TV kutoka Dar es Salaam ni afisa habari wa klabu Yanga Ali Shabani Kamwe ametolea ufafanuzi mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho amekifanya. Unafahamu kwamba usajili wa Zimbwe Jr, kapteni wa klabu ya Simba ambaye amekaa muda mrefu sana pale Simba, takriban miaka 11, sasa amehamia upande wa pili. Kama nakumbuka usajili wa Jonas Mkude Mwamba Lusaka Triple C ulitrend sana. This time ni Zimbwe Jr ametolea sana ufafanuzi, lakini pia amezungumzia masuala ya jezi zile ambazo kwa zinazungumza sana za Yanga ambazo ni kits kwa ajili ya mazoezi, lakini pia Simba na wenyewe jezi zao. Yako mengi sana ambayo amezungumza kwenye hii video. Mimi ni Mavala, endelea kuenjoy na hii ni Don TV. Karibu tuungane na afisa habari Ali Shabani Kamwe, endelea kuenjoy.
Kujumuika nayo. Unapokuwa na wachezaji kama kina Pacome, kina Ibrahim Bacca, kina Dickson Job, kina Aboutwalib Mshery, automatic tu mchezaji wa timu nyingine angetamani kujoin kwenye hiyo timu na yeye kuwa sehemu ya kikosi bora ambacho kitamsaidia na yeye kudevelop kama mchezaji. Sababu ya tatu ni mafanikio. Hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa. Ndugu zangu, njaa haimpendezi mtu, shida haijawahi kuwa tai ya kumpendezesha mtu. Maana yake watu wanataka kupata raha. Ndio maana watu wengi, wachezaji wengi wanaacha shida, wanakuja kujoin Yanga Afrika waje kupata raha.
Ali, nini ambacho tunafanya hapa muamini Hussein Tshabalala, kwa sababu wengi wanasema kwamba mmekuwa mkifanya sajili kutoka Simba kwa siku za karibuni, lakini zimekuwa haziwalipi wote na wenzenu, labda wengine wenzenu mmekuwa wana timing nzuri ya kuona huu wakati huu uliokuwepo ambao tuache waende tuongeze mikataba.
Sajili
Chama na Mkude hawakufanya vizuri tofauti na walikotoka.
Kufanya vizuri kwa Mkude na Chama, sijui nyie mna kupima au mnapima kwa vipimo vipi au kwa diameters zipi? Sisi kama Young Africans Sports Club tunapomsajili mchezaji, awe ametoka Simba, ametoka Azam, ametoka timu yoyote ile barani Afrika, anakuja kuwa mchezaji wa Yanga. Hakuna garantii kusajiliwa Yanga kwamba wewe unaanza kwa sababu umetoka Simba au umetoka Azam, umetoka timu nyingine. Kinachofanya uanze ni vitu viwili. Cha kwanza ni mipango ya mwalimu kama itakuhitaji kwenye hiyo approach ya hiyo mechi. La pili, juhudi zako za kumshawishi mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi. Mchezaji kama Jonas Mkude, wengi tu nafikiri mnasahau kipindi ambacho tulikuwa tunamkosa Khalid Aucho, tena katika mechi muhimu, Jonas Mkude alikuwa anaingia na anaonyesha ubora ambao yuko nao. Kwa sisi tunaona mafanikio makubwa na mchango mkubwa wa Jonas Mkude kwenye kutwaa mataji ambayo tumebeba akiwa mchezaji wetu. Clatous Chota Chama amekuwa na mchango mkubwa kwetu sisi kwenye michuano ya kimataifa, kwenye zile hatua za mwanzo alikuwa na mchango mkubwa sana, lakini kwenye ligi pia amekuwa na mchango mkubwa kwa maana magoli ambayo alikuwa anafunga, pasi alizokuwa anapiga na contribution yake imekuwa na thamani kubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo sisi kama club tunaamini players wote ambao tumewasajili kutoka timu yoyote wanakuwa na mchango na ndio maana wapo kwenye klabu yetu. Kwa hiyo hata Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye kwa quality yake, experience ambayo yuko nayo, tuna uhakika wa asilimia zaidi ya 90 atakuja kuongeza kitu kikubwa kwenye klabu yetu na tutaelekea kwenye mafanikio makubwa inshallah msimu ujao.
Ali, kuhusu pre-season, lakini pia inasemekana kuna mechi ya kirafiki mtacheza Rwanda dhidi ya Rayon Sport. Hili lipo vipi?
Pre-season yetu imegawanyika mara mbili. Tuna kambi ya kwanza ambayo imeshaanza na nimeeleza vizuri mwanzoni, ni kambi ambayo mwalimu anatoa session zake kulingana na program inavyoelekeza, na amekuwa na session za gym, amekuwa na session za viwanjani, lakini pia amekuwa na session za kuzungumza na wachezaji individually, mmoja mmoja aweze kuwafahamu na wachezaji waweze kumfahamu falsafa yake. Kwa hiyo hizi wiki mbili ambazo tuko hapa kwenye mazoezi tunafanyia hapa hapa kwenye ardhi ya Tanzania. Baada ya hapo tutasafiri tarehe 13 kuelekea Kigali, Rwanda kwa ajili ya kucheza mchezo wa kirafiki ambao utakuwa mchezo wa kwanza wa wazi ambao mtauona, ni mchezo dhidi ya Rayon Sport kwenye kilele cha Rayon Day. Baada ya hapo tutakuwa na phase nyingine sasa, wiki mbili zimebakia, ambazo hizo tukishamaliza ile shughuli ya Rwanda tutakutana, nitawaeleza sasa kama tutazipigia hapa hapa Dar es Salaam Tanzania au tutakwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Sisi huwa tunafanya pre-season kwa vipimo vyetu, nini tunahitaji kuachieve kama tutasafiri au tutabaki. Kwa hiyo sisi tunalenga timu ipate mafanikio, timu ipate utulivu mzuri wa kujiandaa. Kwa hiyo tukiona baada ya hizi wiki mbili turudi hapa tuiandae timu, nitakuja kuwaambia tunafunga yote pre-season hapa Tanzania. Tukiona kuna ulazima peba tumealikwa kwenda sehemu, nitawaambia pia tunasafiri Kwenda kucheza michuano fulani, kwa hiyo tunasogea kwenye hiyo nchi kumalizia pia pre-season yetu.
Ali na ule
Tuambie kuhusiana na Doumbia mazoezini. Huwa unamposti sana.
Sasa unajua ambacho nimekifuatilia vijana, niliona ndugu yangu mmoja anaitwa Felix alipost kuna timu inatafuta viungo wa kabaji. Sijui ni timu gani, lakini niliona kuna timu baada ya kuanza pre-season imeanza kutafuta viungo wa kabaji. Nikatuliza kichwa vizuri, yes.
Mwanzo tu pre-season.
Nikatuliza kichwa vizuri, nikagundua shida yote nimeisababisha mimi. Kitendo cha kuposti zile clip za Mohamed Doumbia, kitendo cha kupost clip za
Doumbia. Casemiro.
Bala Musa Conte, kitendo cha kupost clip za Casemiro, ambao mwanzoni Casemiro mlikuwa mnamuona kama mtu wa kuvunja kuni au saidia fundi, lakini kwenye clip mmemuona kama Pedri hivi, anakuja kama Pedri hivi, yani anapokonya na anachezesha. Huyo ni kijana wa miaka 16 anafikisha 17, umeelewa? Baadaye tumempost Musa Bala Conte, anavyopiga na mguu wa kulia ndivyo anavyopiga na mguu wa kushoto. Yaani anaweza akahamisha mpira mita 30 kwenda upande wa kushoto, akachange mguu akahamisha mita 30 tena kwenda upande wa kulia. Tukapost clip ya Mohamed Doumbia anavyoweza kucontrol mpira na akazungusha mpira akiwa na watu watano wamemzunguka. Hapo nikapata majibu kwamba mimi ndiyo sababu ya timu nyingine kutamani sasa kuimarisha safu zao za viungo wakabaji. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, sitaposti tena, nimekoma. Kwa sababu nikimposti sasa Lasini Kuma, mtasikia pia na usajili wa magolikipa unaanza, kwamba tumejiridhisha kwamba magolikipa wetu hawatoshi kuidhibiti Yanga.
Wazungumzia vipi?
Nikija kumposti vizuri sasa Celestine Ecua, hapo ndo mtasikia balaa zito. Si mmesikia juzi hapa kuna beki tatu alisaini mkataba wakavunja mkataba? Hapo sasa sijamposti winga wangu wa mpira Celestine Ecua, naweza nikavunja ajira za watu wengi sana. Kwa hiyo tumekubaliana tutulie sasa, timu endelee kujiandaa, alafu iwe kama ni malaika tu wa kifo. Yaani huwezi kujua anafananaje, anatokeaje, ana makali yapi mpaka utakapokutana naye.
Ali kuna mchezaji wao mmoja anaitwa Bajaba, jana amefanya interview, amesema anaitamani dabi.
Anaitwa nani?
Mohamed Bajaber
Bajaba Mohamed
Anaitwa nani?
kutokea Kenya.
Bajaber Mkenya.
Anaitwa nani?
Mohamed
Mohamed Bajaber.
Okay.
Amesema anaitamani dabi.
Amesema anaitamani Sasa mngemuelezea dabi ziko nyingi hapa Tanzania.
Na anajua dabi ni kama ya mashemeji tu kule Kenya.
Pengine anatamani dabi labda ya klabu yake na Azam.
Anataka na Yanga.
Kuna dabi, of course, kuna dabi ya mshindi wa pili, kuna dabi ya mshindi wa tatu na wa nne, dabi ziko nyingi. Kwa hiyo labda ili niweze kumuelezea ningejua matamanio yake ni dabi ipi.
Dabi ya Kariakoo.
Dabi ya Kariakoo.
Anayoitamani.
Huyo player anaitwa nani?
Mohamed Bajaber.
Mbona kama jina lake mnaitamka kwa wasiwasi, hamlijui?
Anaitwa Mohamed Bajaber.
Anaitwa
Mohamed Bajaber.
Hatari huyo.
Mkenya huyo winga.
Huu msimu niwaambie ndugu zanguni, huu msimu.
Starboy.